Hadi
I saw what you were thinking about.
unambao na kebab.
Hadi nikashangaa.
Kebab. Si ungevalia tu nini ama una kwa nyumba?
Very loyal.
Angevalia lile. Angevalia socks.
Ungerisk. Okay.
Aanze drrrr.
I am very loyal.
I now understand why ladies wanapenda kwenda city.
Seafood court.
Yeah, kebab. Na
I know.
Si kebab
wanapenda kuorder kebab.
Si juu ya kebab.
peke yake. Si kebab peke yake.
Kebab is
No, kebabs are normally like short na nono.
Hello.
Hiyo
Unajua?
Ile yao ni refu na nono.
yao waliongea
KC, and it is stranded.
Na inaingia. Inaingia.
Kaycee ana overthink.
And the kebab is stranded.
Oh no.
Eh?
Na inaingia iko na
That was a by the way, please. Please, spend.
iko bumpy bumpy like
Unajua vile kebab iko texture rough rough.
Rusty. Si ndio nakwambia iko
crunchy like iko na
Crunchy crunchy. So unaweza assume hizo ni veins.
KC. Si unaona zile condom zimeandikwa stranded.
Kumbe mara Janice pia ako na mind yake.
awi nje bado.
Unasikia Janice ati venye kwa French nadhani ni veins.
Iliingia.
Si ndio?
I did not try.
Unaweza tamani kutry.
Ilibidi tu ni call mtu wangu tuongee nikikula hiyo ndo aelewe.
Mayo.
Ah.
Ah! So kebab.
Okay.
KC, kebab can
City food court.
akikwambia anaorder kebab, pengine anaorder competition yako. Chunga sana.
Mumetoka kwa cucumber sasa mko kwa kebab.
Chunga sana.
Syllabus inasonga.
No, that is not it.
Ndio sana.
Is it because it is spongy?
Okay, what's up, beautiful people? It's your girl Janice, and welcome to another episode of Tribe Dala. You know the tribe.
You know
You know the
You know the vibe.
the vibe.
vibe.
Yeah, so as usual, I'm Janice, Miss Janice.
It's your boy Kaycee. Ah, no, I'm not your boy. I'm KC254.
Hey, it's Babyshark.
Hello. Hello.
Aluta.
Leo tuko episode.
13.
Ai, uko rada. Nakuona. Is your boy Amor?
Okay.
Mi ni boy wenu, lakini si maboy.
Ah, wewe si boy wangu.
Mi si wewe. Si wewe.
Boy wa watu.
Najua wenye naongelesha.
Uko na target audience.
Wow, kuna target audience.
Najua wenye naongelesha.
Si wangu.
Yeah.
Forex.
Ati forex.
Yo. Yo. Sifanyi forex.
Nyuma.
What is a man doing behind a man?
Anyway, so in today's episode, my question to you guys, given a chance, would you relocate out of Kisumu?
Vibaya. Haraka sana.
For business, for money, for your creative growth, would you relocate?
For everything.
Si uende basi.
Toka.
Unafanya nini?
Toka bwana,
Why are you here?
Mnitumie fare.
toka.
Ama hiyo chance ndio hajapata, hajapewa hiyo
Mnitumie fare. Send me that
Toka.
chance.
transport.
Kaycee sasa, the case is the kind of these people.
Mnitumie fare.
Why would you relocate?
Mm?
Mnitumie fare. Siwezi kaa kwa town, a city. Ni third ama the fourth, I don't know. Me, the third city.
It's the third.
Mwenye kila mtu anajua kila mtu. Mi siwezi kaa. I can't just stay in that city.
Na KC, life yako yote umeishi Kisumu na unaruka.
Vibaya, like ni vile tu sina fare ya kutoka.
Hiyo ama hiyo chance ndio hujapata.
Given a chance. Na amesema given a chance, remember?
Yeah, hiyo chance.
Sijapewa hiyo chance. Nikipewa naenda mbio.
Hawezi tu jitoa.
Amor anajua Janice. Janice anajua Babyshark.
Na Bishaka anajua DX wako.
Like ni chain, food chain.
But Kisumu is one big room.
Bedroom.
Ah, kuna bwana. Maybe I don't believe in that.
Okay, so it's a room, si bedroom.
As it's a bedroom. Nikisema room, it's a bedroom. You don't
Na unaisema kama umejaa ni aje.
Hey, amekasirika yo.
nimejam juu there's no point inaweza kaa somewhere na huyu like it's a
Ah, hebu rudia hiyo part.
Ah,
Huyu amekula huyu.
Okay, sit down.
sasa Baby Shark umekula ajali.
Arudie tu hiyo part vizuri, huyu amekula huyu.
But I get what he's saying. Kisumu is a big bedroom.
But no.
But still, it's a big room.
No, I don't agree.
Like, na feel
Not just a room, hatukai
I don't agree.
Kisumu ni ndogo.
kitu kita connect watu Kisumu ni sex.
Hey, kwani uko nchi gani wewe uko?
What the
Bro, sema venye iko.
For like point nimekaa Kisumu.
Yeah.
Okay, Amor, I know this lady. How do you know her?
Nilimkatia.
Exactly. Hata imeishia hapo.
Kaycee, see you know me.
I know.
How does Amor?
Anakutaka.
Ha!
Hey!
Umesema this time ni kwa Amor tuna
Disclaimer.
Pause, digress.
Disclaimer.
Umesema this time ni kwa Amor tunavunja.
Disclaimer.
Hiyo ni story ya jaba.
Eh?
Babyshark, would you relocate?
Mtafanya mtu wangu aanze kuota Janice.
If given a chance to relocate, business wise ama do
Tafadhali.
Kila kitu.
Business wise, like uambiwe like there's another, like you are in TikTok, unapenda TikTok sana. Uambiwe like, but TikTok I feel unaweza fanya from anywhere. So I'd say business, because lakini biz pia unaweza fanya anywhere, because unaweza toa nguo huko Gikosh na ulete huku. But wewe personally, would you Wish to move out of Kisumu?
No. Personally, no. To mimi, this one is our city. We must make our city first so that people will be like, "I also want to be in Kisumu." Sasa tukitaka kuomoka wote, mimi I'll use example of some people.
Yeah.
Number one, Flaco.
Yeah.
Flaco was in Kisumu.
He moved out.
Most people always say, mimi ukitaka kutoka block, enda Nairobi. Reason being, wanaonanga most people wako Kisumu, but immediately they step in Nairobi, chances are there. Flaco alimove.
Yeah.
People are there. Like mimi, okay, my personally to mimi, kama ni business, eti niseme ni business wise inanitoa Kisumu tu na inalipa fiti, nitaenda. But sasa si ile ku abandon my city that
Utaenda. But I usually feel there's a difference between kumove.
Babyshark umesema tusiomoke.
kuomoka ni
No.
Ndio umesema watu wakiomoka wanatoka.
kuomoka, hapana, kuomoka ni
Wewe hutaki kuomoka.
No, there's a difference between kuenda na kuenda completely na kuenda na like Flaco went to Nairobi, yes, he made it.
na yes.
Lakini once in a while, like my times, unaonanga most unaona like anatafuta wasee Kisumu, he's around Kisumu saa zingine, blah blah blah.
That Mtumba guy.
Same to kina
Mtumba guy was in Kisumu.
si alienda Nairobi, akarudi.
My question is, mbona to start Kisumu na tuende somewhere ndio turudi?
Bro, there's money outside there, man.
Amor, would you relocate before turudi kwa Kaycee?
Me, personally, it has to be a good deal for me to relocate. It has to be really nice that I have to leave everything behind. It has to be.
Are you really leaving everything behind?
You know, there's something when you relocate to another space or another
Area.
area, everything affects everything. Ukienda huko, you won't have the same attention saizi. For example, venye tumepatia TribeDala attention. Nikitoka niende Nairobi, TribeDala attention napatia TribeDala will reduce unless TribeDala also relocates to where I
Yeah.
Nairobi.
am. And the other business that I'm doing, it is either they also relocate with me.
Yeah.
Because personally, for the attention I'm giving them right now when I'm around will not be the same nikienda Nairobi. So for me, the deal has to be so good that hata nikiacha vitu zingine with less attention, then I'm still okay.
Still the same.
Okay, so you were saying?
But again, that's
Do you have to relocate to another city do you get back ndio usikike, ama like useme like you was relocate?
okay, Kaycee, the fact yenye iko Kisumu cash flow hakuna. Lazima
I feel like there's money, but I don't know.
sisi hatujaisoko vizuri.
Sielewangi tu.
Umesema cash flow hakuna na Wahindi wanatengeneza mamilioni town kila
Pesa
Hapa tu town.
siku.
iko, pesa iko. Me actually I usually feel ni kama like our investors, they feel like Kisumu maybe hawajitumi that much. Lakini hata other than creativity and hii sector ya content and stuff, Kisumu is more of a consumer town.
Content creator.
It's not a producer town. Like Kisumu hata food stuff we bring from other towns. Like Kisumu is sema ati tunapandanga hii food, you know, food yenye Kisumu hutoa
Watu wako lazy.
Kwanza I was surprised.
haiko.
People are lazy.
We produced fish, inapelekwa Thika.
Na ndio inarudi.
Fish only.
Inarudi.
Inaenda Thika ndio irudi.
Inakuwa processed na inarudi.
Inaenda Thika inarudi. Actually, Kisumu is
No, people are very lazy. What I can say, Kisumu.
people are, I cannot say people are lazy.
People are working more people are
People are
No.
working.
Kisumu watu wako. Ni ile environment hakuna mtu anataka kujituma.
Ndio nasema people are lazy. That is laziness.
Si hata hivyo, watu wameweka ile mindset huku watu ukitafuta
Kuna wenye wanajituma
Utapata.
utapata. Hiyo ndo mindset watu wameweka.
hautapata.
Kisumu ni town yenye unaweza mtu anafungua saa 3, saa 4, anafunga by 6. Saa 2 unampata club.
No, I have a friend.
But let me tell you,
No, let me tell you, nikiwa in high school, nilikuwa na one of our neighbors, mamake alikuwa anatoa like mamake like they used to have fish. Wale wangeenda huko kwa lake watengeneze samaki because mimi nimeishi Dunga for a very long time. So ungepata,
Janice, umeishi Dunga?
Jana.
Ni ukweli umalaya ni serious huko.
yeah.
Watu wanasemanga jana there is that
What the hiyo ni Homa Bay, si ya Kisumu.
that nam tu.
bora iko kando ya now.
Hiyo ni ya Homa, hiyo labda ni ya Homa Bay, si ya Kisumu because mimi ile yetu mimi sikuwa hiyo malaya or stuff.
Umeoga kwa lake.
What? No, sijaogea kwa lake.
That's why I'm agree.
Nilijaribu kuswim kwa lake nikadrown.
Wamama get fish to get the other fish. To
Na no, pale inakwanga pesa.
Ona Janice, endelea.
I was just saying alikuwa anatengeneza like a lot of like angeenda huko na unjo lazima kuwe na connection nao wase wa boat nini nini, wakienda huko anakuletea masamaki mingi at a cheaper price.
Connection ni ngono.
Lakini hii samaki ndo ifike hoteli hizi kubwa, it's a hustle.
But again, Janice,
Kwa watu wa hoteli wanataka wachukue yenye sijui imetoka wapi, na ndo hii unaleta yenye imetoka hapa karibu na wewe, they don't want it. So unashangaa why.
but again, talking of it, Kisumu people, we are reluctant.
Si
Unaona usiku, I've traveled to Nairobi, nimetravel Kisii.
Kisii 24/7.
Kisii there is no business eti imekuwa imefungwa hiyo time from sijui usiku. Kisumu, ukikuja Kisumu, hata tuna travel from Kisumu anakuja mnakulanga wapi huku?
Nishaifika hapa saa 6, kila mtu amenyamaza.
Hakuna hoteli.
Ni tu watu wa pikipiki wanakungoja kupeleke kwenye unataka kuenda.
na wezi.
Hoteli ni tu zile chuo za chapati na maragwe.
Na most of them ni wezi out of
Yeah.
By the way, saizi ukipanda boda usiku na unataka kulipa na M-Pesa, kwa
Ushaibiwa.
Eri uchukue kwa base.
mjanja.
Eri uchukue pikipiki kwa base pia.
Hata kwa base wengine usiku hakunanga base.
By the way.
It's like last weekend I wanted to take a cab and I was so tense, nichukue cab itanipeleka, nichukue nani?
Eti kopa kabu kwa Bolt.
Juu ni mtu sijui.
Kwa Bolt.
Hata hiyo Bolt I didn't take, nilipanda tu cab ya ex wangu.
Mimi nilipanda bike, but nilipanda mtu different. Na alikuwa amesimama place kama base. Tumefika place nafaa kuenda ni 50 bob, but juu ni giza, nilikuwa like acha tu nipande bike. Ni place naweza tembea, but juu ni giza siwezi risk.
But hawezi risk.
But Kisumu usiku
Umri alinichukulia 80 bob.
hiyo ni at least akuchukue 30 bob extra.
hiyo ni risk. Yeah.
Kuna mwenye anakana kuchukua hata ni free.
But 150 kuna mwenye inakwanga hivi, but mi nasemanga usiku ukitaka kutembea usiku na unataka kuchukua bike, have cash.
Unajua hiyo 80 alikuwa anataka hadi kunipiga.
Hiyo simu yako hata inaweza enda. Sasa unataka kulipa kwa M-Pesa.
Una nini hivi? Unaweza chukua uende nayo.
But all in all, I feel like Kisumu is just a consumer town. Juu hata events za Kisumu, ukiangalianga three quarters of the people who actually attend most events za Kisumu si watu wa Kisumu wenyewe.
I think
True.
Watu wa Kakamega wanakuja Kisumu. Watu wako Kisii, they come to Kisumu. Wa LD wote wanakuja to Kisumu.
Nairobi. Unasikia mtu anafanya vlogging. "Hey guys, I was in Kisumu, sijui nini nini."
by the way, this is not only about Kisumu.
Na si wa Kisumu.
This greatly affects Nyanza and the Luo community.
I feel we are just lazy.
Ukiangalia, no, it is the thing is we are lazy, but imekuwa brought up na education system.
Na reluctant.
Sisi tukienda shule tulikuwa tunaambiwa soma utapata kazi.
Kazi.
We are not that,
How you cannot say that for Kisumu people pekee.
Yo.
no, ninasema Nyanza, we believed in that.
Yeah.
Soma utapata kazi.
Utapata kazi.
That's why unapata we have bright minds in education. We have people wenye wako na degrees, masters. We have people who are educated. But ile basic yenye unaambiwa, you do you know you need to grow mboga ndio upate hiyo mboga kwa urahisi.
Ndio upate kitu eh.
We don't have that. We believe so much in education that we cannot be producers so that we produce for ourselves.
But unaona
After believing in education, we have now to be consumers because sisi tunangoja kupata kazi. Who is creating the job? We were not taught that we need to.
And the few who actually go to that part, your path ya being able to what, not just focus on education part, au pia wanataka kuimaximize. They now want to own that thing. Like I can do it. Like mimi niko na akili kuwashinda, mimi siko too focused on kuwa employed. I can actually do this. Now I want to maximize it. Ni mimi nafaa kubaki hapo, si nyinyi wengine mtake up space.
but venye Amor amesema, most teachers wanakujanga na kuambia soma. Immediately ukisoma, you pass your exam, ukitoka nje utakuwa na kazi yako.
Wewe ukiwa shule ulikuwa unaamini hiyo story?
But yeah, tukiwa shule.
Yeah, mi nilikuwa naamini, to be honest. Actually nikitoka shule nilisema namaliza hivi, sijui nakuwa haje.
Hey, kwanza mi niko
Everything I said nikiwa that, hakuna imefanyika hadi sasa.
Okay, but I guess for me it was different.
KC, sisi men tuko na vita na walimu. Hata nyinyi ladies, tulikuwa tunaambiwa ukiwa primary, ati hao mademu wako wapi?
Wako university.
Ako
Wako high school.
Just work hard.
Ukifika high
Kaycee
Utaenda.
school,
aliwapata, wewe hukuwapata.
wewe uliwapata? Ah, I'm so, let me
Kaycee alifaulu.
Kaycee aliwapata.
speak to those.
Speak for yourself.
Uliza na director.
Speaking for me.
Labda uko na director.
Hakutuambia ni pesa.
I'm speaking for me and those like me.
Siri ni pesa. They were like, we maliza kusoma utapata university.
Umesema 99 others.
Kumbe siri ilikuwa you just have money.
Oh, hiyo ni sisi ndio wako tuambia you have money.
Tafuta pesa.
So ukifika huko kole unaambiwa ufike university.
Pesa.
Ukimaliza university sasa hao mademu wako hapo nje.
Life.
Then that is how education system imetu brought up to be consumers.
Ah.
And by the entirely Kenya, we are not producers.
Ya consumers.
We are.
Kenya, we are not producers.
We produce some stuff.
Ukiangalia, for example, in Nyanza, kitambo they used to farm sugarcane vizuri, ile sugarcane.
Limited.
We used to have even cotton.
Hata samaki ilikuenda vizuri.
Unaona, cotton ilikuwa ina iko.
Yeah.
Do we farm nowadays? Unaenda ushago unapata ile shamba hata inafaa ilimwe is just there.
But I'm pretty sure ni 'cause hata watu waliona hata wa farm, they're not getting something that actually
No,
Tulibadilisha shamba.
inawarudishia hiyo pesa yametumia kufarm.
I doubt.
You cannot even blame it on
Ni shamba tulibadilisha, tunalima kwingine.
Because nime Google, because
Oh.
Umeunderstand Kaycee?
Umesikia Kaycee Janice? Ni shamba
Umeunderstand Kaycee?
That's why we are friends.
walibadilisha.
I actually researched it, and the government would rather import cheaper prices alafu wauzie na expensive prices rather than nyinyi mtengeneze na muwauzie na prices zenu.
What happens by the that is business now. It is not only the government.
But it's not good business.
There are people who are big in business. Unaona, for example,
But they have to work through the government because government
Connection, kila kitu ni connection.
ina determine.
what happens is our leaders are corrupt. They are the ones who make these bills pass in parliament, bills zenye na. By then, most people when you wanna import these cheap products in Kenya, the politicians, they are the people owning the big business. Or they know Kaycee is their friend, so they are protecting Kaycee.
Yeah, through Kaycee.
They have a commission from Kaycee.
Yeah.
But
Cartels.
So
again Kenya, from kutafuta kazi, from kupata pesa ni connection. Sasa kama una connection, ai,
Everything ni connection.
unakumbuka kuna time sugar, almost all companies in Kenya producing sugar zilikuwa zimefungwa.
Kina Kibos, Mumias, Kabras.
Kibos, Mumias, Sony, every, like almost all companies
Lakini
they were
zilifungwa.
somehow there is sugar because sugar inatolewa Somalia at a cheaper price.
There is sugar and still utapata Sony imefungwa, but kuna branded Sony sugar iko supermarket.
Yes, Sony. Ndo niligugulia kitu, kumbe zinatolewa Somalia at a cheaper price, zinauzwa huku.
Unajiuliza imetoka wapi? Then they package them with the companies.
Hiyo ni government policy.
kumaanisha ni government,
Hiyo ni government, na hiyo
So no, this is smuggling.
Maybe wana tax higher than wanafaa ku tax.
government ni watu wana work now.
Like it's cheaper ku export from someone that
Nah.
Kenyans,
No.
import rather than kuproduce.
Okay, it's never that. It's never being taxed more.
it is what happens is sisi Kenya we are corrupt.
Ni tu cartels.
Kusema government ni cartel.
Unapata manager wa hiyo kampuni ana prefer kuimport that cheap sugar ikuje hapa ndio the company itengeneze good profit ama atengeneze good money.
Cartel.
They collaborate na hao politicians and like it is a system. Unaona kuna time hata Ruto akiingia preso alijaribu kufight the cartel.
Bora kila mtu apate bora mi nipate cut yangu. Hiyo ni shida
Mi
Kila mtu apate
yenu.
niko sawa.
posho yake.
Yeah.
So hiyo ndo inaharibu sector ya production, and I think imeaffect Kisumu sana. Because by the way ukiangalia Kisumu, how many companies can you count?
Iko kweli.
Ni kampuni gani hii ime shut down branch yake ya Kisumu? I forget the name. Nimeambiwa tu hapa juzi kuna kampuni ime shut down branch yake ya Kisumu. Was it CMS ama nimesahau?
And if you look so well, even the big companies ziko Kisumu, the main company iko Nairobi, so wame scale to Kisumu.
Kwa Nairobi.
Yeah, hakuna kampuni iko na branch main in Kisumu.
But Kisumu, okay, jitume tu. Jitume tu.
And that also
Hakuna that's the only option aki. Jitume.
and that brings us to now the artistic side of Kisumu, because mkishindwa na hii side ya government, naingia kwa usanii.
Usanii, tuma link.
Uncle Link Gali.
People usually feel like Kisumu artists have to work like twice as hard wafikie ile level ya wenye wako in other towns.
Wanafaa kufanya extra too much.
You have to do like a lot ufikie hiyo level ya wenye wako huko wenye wako Nairobi.
Hey.
Example, there's this guy. Example. Tenge tenge, Kenyan tenge tenge. That guy has to do.
Oh, ni wa Kisumu?
Hey.
Yule naye ako na lot of things to do.
Eti? Yeah, he needs to work on himself, brother.
Juu kama ni tengetenge na kuna private account.
Oh, according to that, ni creator. But there's something I think what happens with artists in Kisumu, people don't understand what it is to be an artist, what it is to be a creator. You want to have fans, for example, and your account is private. Mtu anakuja kuangalia account yako. Let's say nataka kupatia job, si ndio? Nikamwambia, hey, enda kuangalia account ya Kaycee, anafanyanga hii job, si ndio? Nikikuja kwa account ya Kaycee napata Kaycee yako private, nitaangalia nini? Unapata we as Kisumu artists, or let's say influencer or artist in general, we don't really understand what we are. So unapata ni ngumu. Wachache wamejishajijua ndio unasema wanajituma, because you see them everywhere. But then it is not about kujituma sasa hapo wakishajulikana. There are few who have identified their brands and they are now getting the gigs. So huwezi niambia unanitaka for money, unanitaka for money, then I can come work at your space for 2 hours, niende huko 2 hours, niende hapa 2 hours, kuja hapa. Then nikatae, after all it's in 8 hours and I will have good money. So they have to be in different spaces to get that money.
To actually get money yenye mtu unaweza pata mtu akiwa Nairobi anaipata in one gig.
Yes. So that also brings underpayment.
Because you don't know your value in the market space. Mwenye anakupatia gig atakwambia, "Hey bro, kuja ufanye hii gig." Anakuuliza how much, maybe unamwambia 20K, anakwambia, "Ah bro, niko na 20, niko na 10." Wewe pia unajua vizuri kuna mtu atakuja ichukue. Si unaenda tu.
So the few who actually want to grow, unapatanga wameanza in Kisumu and then they feel like here inipei kenye nataka, they move, they relocate to another town.
Yeah. To Nairobi or somewhere. Probably in Kenya it is to Nairobi.
Mostly ni Nairobi.
Lakini Nairobi iko tu na mchuo zote.
Most cities in Kenya or towns in Kenya, they don't see the value of artists.
It's just like ukiwa hata US huko artist wenye maybe mwenye anataka kuthrive in corporate or e business industry, utampata amemove to New York.
Yeah,
Mtu anataka kuthrive in art ata move to Hollywood. Mtu anataka kuthrive in music, utampata ako Atlanta. It's pretty much the same.
Yeah, so
Ni tu wewe ni unapatanga tu wale the few who actually know what they want na they are willing to chase it and take the risk, they move out to a different space.
but Kisumu iko na talent.
In Kenya, if you can make it in Nairobi, then you can make it anywhere.
Anywhere in Kenya.
But
But for me, no, not Nairobi, bro. In Kenya, if you can make Kisumu as a city, bro, you can make it anywhere.
It's in Nairobi.
Kisumu.
Yeah.
Gabiro is making it. Amoni, you are not seeing this.
Hey, Gabiro, salute.
Gabiro is making it. Na hajawahi sema I'm relocating to
But
Let me
Nairobi.
Gabiro pia I think juu ni consistency.
tell you the reason.
The more you doing it, people are like this.
Exactly.
It is only you
Watu
Gabira
doing.
Ni wewe.
wanakunotice. Watu wanakunotice.
Gabiro is making it. Na me actually I'm very happy for him because
Yeah.
Hey.
haja kuja kutupostia one day, "Oh, I'm relocating out of Kisumu, I'm going to Nairobi or something."
Gabiro anazimultitask. Ako
Ako in
And I believe him.
Nairobi, ako Kisumu.
his own world. Ana balance both towns.
What I wanted to say is, unaona, like the reason unaona, I can say that if you can make it in Kisumu, you can make it in Nairobi, by the way.
Yeah.
But Nairobi unaweza enda ikubali. Kuja Kisumu you can't make it.
Unaweza pata huko Nairobi una flow, but in Kisumu ukirudi
Because ukikuja uwezi. So if you are really good at your art here in Kisumu, enda Nairobi utafaulu. Look at it, artist wengi wametoka from Kisumu. Kenya, unaona Kenyan artists saizi
Apesi.
Apesi.
hiyo industry.
By the way, unakumbuka Apesi akianza music mwenye the time alikuwa in Kisumu tu, all the time alikuwa tu in Kisumu.
Apesi is doing good.
Apesi people are not like, sahi people are like, "Hey, Apesi amefika huko aje?"
Apesi ana grow.
Apesi is going to cheza music outside Kenya.
Have you seen Teremi? I've known Teremi since 2023.
Like
And at that time nilikuwa tu mse tunapatana na ye studio nikienda shoot. Nikienda shoot za Blog Nation, tunapatana tu ananiambia, "Ah, Janice, sasa si tuko set." I watch them record their videos, do their studio session. Nakwambia saizi naona Teremi is in Nairobi spaces zenye mimi hutamani kukua, and I'm like, this guy is doing it.
Kisumu ukiweza jituma as an artist na ujijue, then you move out from Kisumu to another city, for example Nairobi.
Yeah.
I'm sure.
You can make it.
But
Okello
Because
I'm sure
Max amekuwa Kisumu the longest time.
Kisumu is a
People
Amor,
difficult ground.
until Sauti Sol wakamnotice, ndio?
but I'm sure Amor,
Yeah.
Na venye alitoka, look at him now.
He's getting better.
Because alishajua mimi ni nani na naenda kufanya nini.
Kisumu is yeah.
to move example na Gabiro. I'm sure Gabiro, there's no day ametoka Kisumu akaenda Nairobi. Ni consistency yake pia, si ndio? Unaona mtu amemuita ma gigs different. Na the more pia unaendelea, people are like wanakunotice. Sasa you are there, your account is private, you are not socializing, you are
Ona Kisumu, I can side with Gabiro. Amekuwa consistent as Kisumu creator.
Yeah.
Unajua these corporate events wanakujanga kwa wakuja kwa mtaa, wanatafuta huu ni nani huyu ako consistent, like anaweza kuwa ni face of that town.
Yeah.
Akienda tafute unajua
Akienda at a place anaona ni huyu na ana stand out kwa that town. So Gabiro has been like Kisumu, accent yake, content yake is all about Kisumu and Luo.
Uwinja maber.
uwinja maber.
Uwinja maber.
Uwinja maber.
Chapede.
Chapede.
So ukikuja Kisumu, content creator unatafuta ni Gabiro.
Gabira.
Gabiro.
Like
Juu like ana speak for that town.
people inakwanga hivi, people speak about you in rooms you are not in.
In, yeah.
So inakwanga mtu akiuliza, who can I, which influencer can I work with in Kisumu?
Hata sahii
Si inaulizwa, ikiulizwa tu hivyo, mtu anasema, "Do you know Gabiro? Do you know this person?
Uwinja maber.
Do you know this person?" Unaona?
Sunaona sahii even in these road shows, sunaona people using Gabiro because they know very well if we have Gabiro hapa,
That is how.
Ukisema tu uwinja maber.
uwinja maber, chapede, watu watafika.
Watu wanajua ni Gabiro mera.
So that is it. Like artists Kisumu, venye unasema Janice, eti they have to work more. But the artists everywhere, you have to do it more. When I'm in Nairobi,
Okay, I get it. You have to do it more. But in Kisumu, if you can break industry ya Kisumu, if you move to another town, you will have to do more, but Ushapita the hard one.
Yeah,
Ushapita the hard part.
inaitwaga the creative moment, like that is
Because Kisumu, I can say, does not appreciate creatives.
Yeah, it doesn't. Hata it doesn't.
That is a
doesn't,
Hata kunotice I
thing. Sahi
yeah, it does not.
notice.
naweza sema sahi ndo wanajaribu kubuild that community of appreciating creatives, lakini it does not.
Bad, bad.
Bado
In
Hata kunotice.
haijafika.
fact, people who should be appreciating artists hata wajui ni nini wanafaa wafanye na artist. And they even don't know.
Hata I'm even asking, is there any office specifically pia content?
Baraza Media Lab is doing that.
They have expanded.
But they do.
They charge.
But they
Yeah, they also
They've started it, but they are charging. Of course, they have to charge. They have to make an investment on their returns.
they are not rent. Na wanalipa rent.
Nairobi wako na
Hata Nairobi iko, Nakuru iko.
They have to make a return on their investments, actually.
They have like almost six offices right now.
na Nairobi.
Wako nazo almost in town, in Nairobi, Nakuru, LD.
Nairobi, Nakuru, I think Eldoret, Kisumu, Mombasa, I think.
And they're charging, yes, but what they're charging for, ile ni like more of a, because nili explain why it's 6K in a year, and you're being charged for the workspace, or if you maybe want to host, if you want to host your event hapo.
For me, and using the things.
So hapo hapo na inaweza elewa hapo hapo ni ya mtu mwenye maybe ako na kitu yake anataka kuhost for creatives, but as a creative, I feel like Baraza Media Lab is doing a lot, which is
The thing is,
But Baraza mi sioni ubaya ya kucharge because wanajua unaweza toka block through them.
good.
Na obviously ukitoka block through them
no, see those people, by the way, do you know how Baraza came? Baraza ni like, they are more about artists and storytelling. They tried to create a space for people to have a community, to partner, to collaborate, and to get, like, grow together.
Yeah. It's
So I think the 6,000 they're charging, it is not a fee. Because even if you go to Baraza, you have to do your things alone.
not a fee. Yeah.
So it starts with you. Ukienda Baraza watakwambia, "Okay, these are the equipments, you can use them."
It's like wewe uende hapo, because actually I feel
If you don't know how to use them, who is going to help you?
ni kama training.
it's an advantage,
Ni
Yeah.
because if I'm someone who wants to hold like an event, nita feel like 6K na ni
kama training.
A year, eh.
annual pay. That is good. Naweza access anytime. I will feel like 6K see that much. So me, I feel like they're doing a very good job because they're actually charging us less than amount you wanna charge in Nairobi.
But nikuulize, do you think Kisumu artists even know that?
Watatoa.
No, Chukuta, do they even know that Baraza ina exist in Kisumu?
Yeah, the artists who actually know Baraza ina exist, but
But
Only
there are those who do not know.
do they use that space?
those who are ready to, those who are ready, like
Will they what?
Do they use that space? Do they even see?
Choma na Art walijitangaza hapo vizuri.
Yeah, like,
East Africa Poetic Hour walijitangaza vizuri.
so like, tell me the next person, let's say an individual. Do you know when? Sisi
Some like what unamaanishaje? Like mtu kusema anajua Baraza Media Lab.
anajua, but anaweza tumia the space, anajua the value of the space.
That is a thing. I feel that is a thing you actually get to know if you actually interact with your fellow artists. Mi sikuwa najua about Baraza Media Lab in the first place.
Yes, ndio nasema like artist, there's an opportunity of a space that can help you grow.
Yeah, so it's upon you as an artist pia kuongea na artist wenzako
Yeah. Na
that's why
ujue.
ujue,
nasema hiyo kusocialize.
one of the artists themselves, we the artists, it is the problem is not even about Kisumu.
It's upon you. In as much
Wewe ukitaka
The problem it is in you.
as we want Kisumu to be a community that appreciates artists, artists wenyewe wanafaa kujituma, wako in a position where they will actually be appreciated.
kila mtu ajitume.
If Gabiro can make it in Kisumu,
That's what nitasema.
who are you?
Ombuti is making it.
why not you?
Ombuti is doing it great.
Why not you?
Na I'm sure Gabiro hajaanza ati 2020.
Yeah.
Ameanza last year.
Mi actually nimemjua last year.
Hata mi Gabiro nimemjulia last year.
For real.
Gabiro ameanza kitambo.
Nini mnajua the comedy part of Gabiro? Mi najua the artist
Yeah.
Gabiro ameanza kuimba.
part, najua the artist part of Gabiro.
Sasa mimi nimejua Gabiro in acting, ndo nikakuja nikajua, oh, kumbe tena naimba.
Haya.
Anaimba.
The same way people know Flaco because of the art. Mi nimejua Flaco kama ni msanii.
Flaco can sing.
Flaqo can sing.
Ako na good songs, well, by the way, ako na good songs.
Anaimba. He sings, by the way.
Sasa unashangaa like, do Kisumu need more comedians than wasanii?
But I also feel the Luo accent is very funny.
The Luo, true.
Eh?
Yeah.
Juu ukiangalia
So ukifanya content in fine Luo,
Ndio nakwambia
Everyone is understanding what you're saying.
kila mtu anarelate na wewe, yeah.
Kila mtu anajua huyu anasema hivi.
mi ndio maana nasema to make in Kisumu kuna that originality thing, consistency. Like, okay, there's a brand coming to Kisumu. Tunatafuta mwenye ako like ako anakuwa recognized in that town.
yeah.
When you're coming to Kisumu, you're talking about Luos most likely.
Yeah.
So like mwenye na relate, mwenye mna relate na yeye.
If you are someone who actually does Luo content.
Another
Hebu jua, sasa hivi watu wanajua Razi kama nani? Omenaga.
Omena guy.
Omenaga.
Imagine
Razi ni nani? Gabiro ni ja Chapedi.
Chapede, uwinya maber.
Ombuti ni ja US.
for them to
Ya US.
And by
Yo,
be
the saizi
sorry.
identified katika kama
hata wakiuliza Kisumu artist who comes to like music artist in
Apesi.
Apesi.
a room asked ni msanii mgani Kisumu tunaweza mtumia for an event?
Apesi.
Apesi.
There's Apesi, there's Ombuti.
Why Apesi?
There's
An artist. So singer,
those are artists.
Apesi anaimba
I mean singer.
Sema singer.
hiyo ameimba hiyo Luo sana.
Singer, eh. Ukiuliza singer artist,
Mi ukiniuliza singer, I know so many singers, but hawako tu kwa hiyo platform kubwa. Like there's also huyu msichana
Aya.
well, there's Adoyo.
anaitwangaje? Aki usiniambie jina yake ya Adoyo Afrique.
Adoyo is good.
Adoyo pia anaimbanga vizuri and she's growing in Kisumu.
There is Shari Africa.
There is Elsa.
There are so many artists, but ukiulizwa ni msanii gani nikikam Kisumu na nataka kufanya event kubwa, which artist can I pick?
Mimi nikiulizwa sahii,
Apesi agoyo dos.
'cause yeye amejulikana sana.
I can remember, by the way.
Because of the consistency ameput kwa craft yake to a point that almost every person anajua who is Apesi.
Ona, I can remember, sijui ilikuwa event gani, but ilikuwa way back. Unajua 2021 ilikuwa sports ground. Waliita Apesi on stage. Like hakufaa kukua, but aliitwa tu ili kuperform. Watu wanacheka Apesi, sijui juu ya Apesi. Kuna kitu alikuwa anaimba vibaya, sijui tu.
Watu wakamcheka.
Watu wakamcheka. Hata watu walikuwa wanamuongelelea. Nilishtuka hivyo venye Apesi alikuwa ananipita hivi na bike yake. I'm like, sasa ukiona Apesi watu wanang'ang'ania hadi kupiga picha na Apesi.
But Kisumu has so many artists enye I feel sijui ni 'cause si pia si ati siko hajitumi.
Wasanii ni wengi.
Tusiende mbali, tusiende mbali.
By the way, watu wanadhani Kisumu artist hawako.
Guys, if we say consistency na kujituma na kujijulikana, there's this guy, Adobo.
Mtu kama Don.
People know him, but
Ni mtu wa Kisumu kweli?
Nani?
si mtu wa Kisumu, yes, but sia ni Mluo.
But he's a Luo.
Enda kwa studios Kisumu.
Nini imefanya nini
If you want to know, if you want to know that Kisumu kuna artist, enda kwa studios.
There's also Don. Don Pablo anajituma. Mimi nilikaa kwa studio.
Visit studios, bro.
I used to go to SN Park daily.
Tembea.
Nilikuwa naenda hapo almost daily because pretty much at that time I was not doing that much. So nilikuwa na a lot of free time. So nilikuwa naenda huko shoot ama just to connect with them, na nilikuwa nakutana na wasanii hadi nakaa najiambia, "He,
Yeah, enda studio.
There's this guy alianzanga na Mioto, Brazilian Child. Unamsikia siku hizi?
alienda wapi by the way?"
I don't know.
Mimi what I know, Kisumu kuna wasanii wengi, but the thing is, I think it is packaging and knowing who to approach with your art, knowing who to socialize with, knowing like this is not about by the artistry, bila collaboration huendi mahali.
Brazilian Child.
However good you might be bana, bila collaboration eti najua unajua unaweza kuwa you are a good singer, this is a good producer, then I'm a good video editor. We all need each other.
Yeah, we tunafanya project.
So unaweza kuwa unajua kuimba, Janice is a good market, anaweza show wasee wajue wenyewe with your ideas, inaweza msaidia kupush art yake wasee wamjue.
Yeah.
But ukiona I'm enough myself, utakana hiyo art yako, you are very good, but huwezi toka block juu unangoja ujitegemee ndio utoke.
And what people don't know, mseme hata maybe mtu anataka kutumia kwa hii business fulani. Obviously tuseme Janice unaimba. Mtu anataka kujua Janice anaimba. Na account yako ukienda kuangalia, haiwezi pata anything, example kitu maifanya.
Yeah, kenye unafanya. Yeah.
Kama niseme maybe example, mtu anataka venye last time tulikuwa na Amor, no? Like tulikuwa sisi ki African Real. Tulisema we want some people. Mtu anasema I want, I can do it. The first thing obviously our kuangalia page.
Unaenda kwa page yake kuangalia.
Unapata msee account iko private, anafollow watu wawili, akona zero post.
Akona zero post and yani artist. So Kisumu artist, the first thing I will advise people, brand yourself.
I usually feel as an artist, inaanzanga na wewe as a person.
Brand yourself.
It starts with you. Though there are artists who actually don't want to do their art part full time. They usually feel like that is more of a hobby. Because I have a friend who ye alikuwa na feel ati nilikuwa namwambia, "So market music yako, so fanya nini?"
I see you. Yeye anafanya kama passion.
Akaniambia, "Ah, I'm not really doing music to make money.
I'm not into it sana.
Like, I want to make money, but that is not the goal of me doing music. I'm just doing it because I love music."
But let me tell those people.
Mtu ni msanii na ako YouTube peke yake. Sasa unashinda na market aje nini yake.
Let me tell those people, such person, achane nayo because you're wasting your time unless you're doing
Yeah.
Na pia huwezi achana nayo.
it for fun. Maybe if you're doing it for fun, do you know art is business?
If it's for passion, fine.
If you don't make it a business, you will never make it.
Some people just want to do art to put art out there.
Ndio nasema akifanya for that, ako sawa. But if
Ni kama painters.
Kama kuna this girl sasa anaimba TikTok, Meryl, kuna mjua Meryl.
even painters,
Huyu mwenye anaimba wimbo za anaimitate, anasijua anajirudia hizo ngoma za Kijaluo.
No.
She was not known, but venye dem alisema kumbe hii inaweza nipea like, aliendelea. Sasa hii anaitwa the event.
Oh, so umesema nikianza kuimba kina Whitney Houston anaweza niita mahali?
Hapana. Suki hiyo
Hawezi niita?
koro
so the thing is, as an artist, for example, everything you do in life, if you don't make it An investment and business. Mi naambianga hata watu, life itself is a business. Relationship is a business because artist, well, as an artist, if you don't put your art as a business, utajua when is the right time to invest, when should I be, what should I be doing next, nini nafaa kufanya, whom am I supposed to work with, like bila hiyo structure utakaa tu huko una exist, you are doing things na usongi.
Let me And let me tell you, Nishai can converse na one artist, akaniambia in as much as she's into art na anapenda kuimba and producing music, she's scared of what comes after that fame of kujulikana. Now she can actually do this thing. Like akaniambia ati, "Yeah, I know I'm good, najua naweza fanya hii kitu," but shida yake ni fine, akishajulikana anafanyanga hii kitu, no, it will be like her entire existence is based on this music part, and she will now have to like kuimba ndo ikue like ni yeye.
Ni art. Kazi yake.
And you know that actually that comes with a lot of mental
Yeah, you have to be ready.
effects, because now itakaa ni kama hii music ndo inakudefine.
Hii ndio wewe.
Usipoimba vizuri, ni kama umebore kila mtu.
Kama umekosea kila msee.
Yeah, 'cause ndo akaniambia mimi hiyo ndo reason yenye I don't push my music so much, because naogopa nikipush sana people will see it's good.
Anaifanya kama business ama anafanya nini?
Alisema, aliniambia yeye anaimbanga tu, like akifeel tu fun anaenda anaimba,
Like kama passion.
What else does she do?
lakini she's scared of pushing it because anajua akipush she's good and people will actually like it, and now itakuwa identity yake. Like sahii ako na life, but now akishajulikana, this music will be her life.
Akirudi
Yes, ako vizuri.
so yeah, now she has to make a decision and decide kama which side of life. But people are scared of their potential, by the way.
Anataka.
Yeah, ujai kuwa scared of your potential? Me, I'm actually scared of my potential.
Yeah, mimi nasema people are scared.
Niko na potential.
Gani? Gani hiyo?
Janice can sing.
Hey! We,
Gani?
Si ndio?
Yeah.
nikiweza waimbia hapa Whitney Houston, mtabaki tu mkilia.
Hebu imba.
Na nikiweza waaktia hapa kama Zubeida.
Eh, Zubeida.
Nimetamani kulia.
Usema Zubeida.
Najua.
Actually, I think that has been my worst issue. Najiogopanga sana. Hata sistangu uniambia mi sielewi shida yako ni gani.
Na mimi.
Manze, mi nitajituma in
Na mimi.
Hata mimi.
as much I'm afraid. Though sometimes hata mi najiuliza, what if tomorrow ikwe tu tumeblow, then what
Hata mimi. Yeah, babe.
Ni vile tu
next? But mi nasemanga ikifika,
Damn.
Amona kukaa mimi siangaliangi ati ni nini
ikifika, let me deal with it venye imekuja, because if you're scared of your potential, you'll never reach your potential.
ni time ya Johnny Sins otherwise.
Maybe bado huja make it juu unaona kwa kufanya.
Kama Janice, oh,
Aki si ndio naona labda sijamake.
Unaona nini, Amor? Unaona nini, Amor? Maybe hiyo kitu anaogopa kufanya ni
Naogopa kuimba, naweza imba hapa sai.
Hebu imba.
Try, try, okay.
Nimetamani kulia.
Check, check one.
Check mic, check mic, check.
We are waiting as we finish.
Niimbie wimbo gani?
By the way, unatumalizia show?
Yeah, by the way, tukimaliza show nitawaimbia.
Ndio tunamaliza.
Tunamaliza.
Oh.
Time is up.
Tumalizie.
Ah, niwaimbie nini? Hebu tell me. Gani hiyo?
Hiyo Whitney. Hiyo Whitney. Whitney what? Ulisema unaweza imba nini? Nani?
Siwezi imba ile I love you. Hiyo nasimba hiyo wimbo.
Niambie power power.
Huwezi love mtu, si ndio?
Wa kudumu.
Juu huwezi love mtu.
I'm in love.
Ah.
Let me dedicate this to my love.
Ah.
Sasa amesema wakudumu.
Patelo na Dick. Eh?
Wakudumu atadumu.
Hii inaendanga aje?
Top shot.
Top shot.
By the way, I can actually sing. Ni tu naogopanga tu kuimba.
Haya, dedicate that to your man.
Imba, acha tukutafutie gig.
Acha imbie your man. Last time tulimgonga, poleni bana.
Apologize to your man.
With that song.
Wacha nivae shades. Kaycee, nipe shades.
Apologize to him with that song.
Umesema, "Baby, this is for you, baby."
Mwanangu, wale wasanii wanaimbanga na shades kwa macho. Wana avoiding audience. Ndio nasikia niko na anxiety.
Unaogopa mtu wako.
Nervous.
Siogopi mtu wangu, naogopa nyinyi.
Ama unadhani leo hatujamuingilia, next time tunamkujia.
Nervous. Ati yani sinasikia niko nervous.
Nasikia niko nervous.
Na mpenzi wangu namuita Ani.
Ani.
Unajua mnanitolea focus. Unajua before wimbo una
We are now relax.
Focus.
Sisi ni mafans sasa.
Janice, Janice.
Go Janice, go Janice, go Janice.
Wewe unatumalizia kama umalizi. Ah.
You let me sing.
Sing.
Sawa. So this is Whitney Houston doing Mwanga Exhale. Inaitwa Exhale. Yeah, so it goes like
Yeah.
Janice. Janice,
Mm.
Sha hizo vitu zimepotea, toka hapa bwana.
Okay, fine.
Unangoja nini?
I am now singing.
Ushamaliza 10 minutes.
Nipeleka na haraka, sasa unapenda ubongo bana.
Call sheet inapotea.
Everyone falls in love sometimes. Sometimes it's wrong. Sometimes it's right. For every face. Na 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 na. Wewe nimesahau. But there comes a time when we exhale, hell, hell, saying shoo, shoo.
Aya, aya, aya,
Come your Kana wataka
aya, aya.
Shida kwa moja bali.
Aya. Yakita mama. Now, you know as we wind up the show, but you know the try.
You know the vibe.
You know the vibe.
See you on the next episode.
It was a nice one.
Wajitume.
Yeah.
Bye. Top shota.